Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Aibu iliyotokea kwa Marekani. Unaona hii ndege ni ya Marekani ya kivita, sasa hivi imeanguka hiyo ndege na imepatikana na nani? Imepatikana na Iran. Angalia jinsi jamaa anavyoshuka kwenye parachute lake. Jamaa anashuka hapa, unaona anavyoshuka, angalia jinsi anavyoshuka. Yaani baada ya kufika chini, yani wanaume wanamsubiri pale chini. Yaani kushuka tu wanamka naye wanaondokana. Unaona magari yanavyokuja, unaona haya magari? Ngoja nisimamishe hapo kwenye magari uyaone vizuri. Unaona magari ya Iran, unaona hayo magari haya. Unaona kale kagari kadogo kingine, kuna gari nyingine ipo upande wa huku, ipo upande wa huku. Haya magari yote ni magari ya Iran ambayo baada ya jamaa kushuka, unaona wanakimbia watu wanakuja na mbio. Yaani walikuwa wanamfuatilia yeye, baada ya kuanguka chini tu moja kwa moja jamaa wanaondoka naye. Lakini Marekani inadai kwamba walikuwa ni wawili, mmoja washamuokoa, washampata. Sasa huyu wa pili wa sasa hivi aliokamatwa ni wa pili, na kuna wengine wanadai kwamba walikuwa tu ni mmoja, lakini Marekani yenyewe inakiri kama zile ndege zinakuwaga na pilot wawili, so kama mmoja amerisku wamemkamata, mwingine bado haonekani yupo wapi. Kwa kweli ni aibu sasa hivi, mambo yanazidi kuharibika saa baada ya saa, na unavyozani sasa hivi mambo yanapoelekea yanaenda kubaya sana kadiria siku zinavyozidi kwenda. Unaona ndege yenyewe ndio hapa, unaona ndege yenyewe ndio ilivyokuwa imevunjika vunjika hivyo. Sasa Wairani wanadai kwamba, na hilo neno waliwahi kulisemaga, walisema mtu yoyote atakayekuja kuingia kwenye anga zetu, mtu yoyote atakayekuja katika mipango yetu, sisi hatuwezi kumwacha, lazima tutadili naye. Na unajua hii ndege kushushwa, Wamarekani wengi sasa hivi wanaanza kujadiliana katika hata ile Pentagon, wanauliza imekuwaje kuwaje, kwa sababu hiyo ndege ni ndege inauzwa mamilioni ya hela, sio ndege tu ya mchezo mchezo tu, yani ya mchezo tu ya hela za kiujinga ujinga. Hapana, ni ndege ambayo ina teknolojia kubwa sana. Hii ndege unaambiwa kwanza ina kamera 8 yenyewe, ina kamera 8 nyuma, mbele, katikati, alafu ina system kama sola fulani inasoma, ikiingia kwenye hewa inasoma joto la ile area, yani joto la ile area inasoma kuna kitu gani kinakuja, yani ni system inasoma ile area yote anayopita. Sio mchezo kuangushwa, wala sio mchezo yani kushambuliwa, kukutwa, kufikishwa shida kama hii ya sasa hivi unavyoiona ndege imeshushwa, ikiwa tena watu wanashindwa kuelewa imeshushwaje shushaje, na hao watu walikuwa wako sehemu gani, walijificha sehemu gani mpaka wakafika, walitumia kifaa gani, zile walitumia za kwenye mabega au wametumia hizo missile zao za kawaida, walitumia nini, au wametumia ile missile za Al-Qasim, walitumia kitu gani? Yani wanashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Marekani wanasema watafanya uchunguzi mkubwa sana kujua kuna kitu gani kinaendelea, lakini kuna wanateknolojia wengi ambao sasa hivi walikuwa wanaongea kuhusu jinsi ndege imeshushwa. Wamesema maana kuna namna ndege kama hizi unaweza ukazishusha kabla ndege haijatoka, ipo kwenye hewa, inasomwa kwanza. Ile ndege inasomwa kule juu ipo vipi, yani ikishasomwa kule juu haijafika hata kwenye zile anga, ile ndege wanaijua katika hizi hewa za kwao kuna ndege inakuja. So wakishaijua ile ndege wanaitrack itakuja kupita sehemu gani. Wakishaijua inakuja kupita sehemu fulani fulani, hapa hii ndio hii njia yake sasa hivi inapoelekea, itakuja kupita hii sehemu, ndio pale inategwa. Alafu wanachukua ule joto la lile ndege ile inakuja, kwa sababu hizi zinatoa moto mkali sana kama unavyojijuaga kama kawaida. So wanachukua ule moto mkali wa ule ndege wanauseti huku kwao, kama ile kama wanataka kutuma ile missile inasetiwa na lile joto la ile ndege. So wakishaliseti, wakishajua kwamba washapata leseti ya ule moto wa ile ndege, ndio hapo wanaachia nini huo mzinga wanataka kuutumia. Sasa inakuwa sasa haimpi information yule pilot kule ndani kuwa kumwambia bana itoe signal ya kusema kwamba kuna kitu kinakuja au unataka ugonge kitu, kwa sababu inatoa hizo signal zote, na zile kamera zake hazitafanya sensor kwa kumpa ishara ndani. Wakati inakuja kumpa ishara itakuwa ni pale tayari kwenye kilomita 5, no, kwenye mita 5 au mita 10 ndo hapo inakuja kutoa ishara, na kwenye mita 5 na kwenye mita 10. Na kwa vile ile ndege ni ndege kubwa, hata kama ikisema ikwepe ipande juu au shuke chini, itakuwa tayari Kwa sababu ile missile iliyotumwa, ule mzigo uliotumwa umesitua na spidi sawa sawa na ile ndege. So itakuwa akisema anapanda juu, kabla hajafika kule itakuwa ile ndege tayari ishaingia kwenye hewa zake, itakuja tu kumpiga, impige pembeni, impige katikati, impige kwenye bawa, impige sehemu gani, yani haitamponya, lazima itakuja kumkangua. Ndivyo wanavyosema. Sasa hii imepigwa, imepita, lile limepita, limekuja kupigwa kwa kule mbele, kwa kule mbele, kwa karibu na kwenye pua ya ndege pale kwa pembeni, imekuja kupiga hapo. Lakini tayari wakati wanakuja kujua ile signal inampa pilot signal, wanatoka mle ndani, ilikuwa ni tayari too late, kwa sababu hawezi kufanya manuva yoyote, labda wabadilishe njia, washuke chini au waende juu kabisa, wafanye nini, ilikuwa ni vigumu. So ikawa tu wao tu waanze kutumia parachutes za kujiokoa, lakini Marekani inadai kwamba tayari washaokoa mmoja, so huyu mwingine ndo anayetafutwa. Na Iran ishatoa hela nyingi sana ya kuambia watu bwana, mtu yoyote atakayemleta, yani atakayemleta huyo mtu anapewa fidia ya hela nyingi sana. Haikutajwa ni kiasi gani, lakini wamesema atakayemleta akiwa yupo mzima itakuwa ni hela nyingi sana, hajawahi ziona. Sasa watu wanaanza kujiuliza, hii deal ya sasa hivi kweli wa Iran wataitimiza? Huyo mtu tayari kashakamatwa atapelekwa au itakuwaje? Lakini waandishi wa habari wengi na viongozi wenyewe wa Marekani wengine wanadai, wanasema kwamba huwa zile ndege wale mapilot wawili wanakuwa na vifaa kama signal, kama akiona ameanguka sehemu, kwa sababu anapewa hizo training zote, akishaanguka sehemu kuna ishara anatoa ya kuambia wale watu kuwa mimi bado yuko hai. So wanasema wamepress zile button zao zilikuwa wako nazo za kuambia kwamba wako hai, wapo kwenye ardhi. Sasa hawajui lakini wapo sehemu gani, lakini wapo hai. Sasa ile nav, sasa walikuwa wana nav, labda walikuwa wanafuatiliwa sijui nini, hawapo. So unajua tena Iran nao mambo yenyewe, hii vita tayari ishakuwa na sura nyingine. Sasa watu wanashindwa kuelewa, wanasema sasa kama Iran wameingia kwenye mikono ya Iran watakuwaje? Watauliwa? Wataachiwa au vipi? Kuna wengine wanadai kwamba, wanasema kwamba hii ndio vita sasa inabadilika uso wa pili, kwa sababu Marekani sasa hivi ndio ataambiwa bwana, kama unataka watu wako tufanyie hivi, tufanyie hivi, au endelea na vita, si tukae na hao watu. Na hiyo ndo kitu ambacho Marekani hawezi kubali, wale watu ambao wamekamatwa wakae na wale watu, wakae na Iran. So itambidi tu atakachoambiwa atii afanye hivyo. Akisema akatae, ndio hapo sasa atazidi tu kupoteza, na Iran ndio hapo anazidi kutumia nguvu. Wakati unajua Trump amesema bwana anataka atume ndege nyinginezo tofauti na anataka ashambulie Iran kwa sababu kaishikia masaa tu. Sasa hivi kaishikia masaa 48. Kwenye masaa 48 amesema yanakuja kuisha Jumatatu ambayo ni kesho kutwa. Itakuja kuisha Jumatatu ambayo ni kesho kutwa, masaa 48. Sasa kwenye masaa 48 amesema bwana atakuja kuipiga Iran, sio mchezo. Na Iran tayari washasema bwana, sisi atakayekuja kuingia kwenye anga zetu sisi tunaenda naye. Hatutaki kujua wewe ni nani, hatutaki kujua umetoka wapi, hatutaki kujua unaenda na nani wala nani. Sisi vita tunaenda nao. Wakati hii vita tayari mpaka Saudi sasa hivi wanao wanajitayarisha kuwapa support nani? Marekani na Israeli. Yani nchi nyingi sasa hivi zinatoa support ya kuwasupport wale. Lakini kiupande wa pili tena watu wanasema bwana, hii vita Marekani anapoipeleka anaipeleka pabaya sana, anaweza hata akabadilisha hii vita ifike mbali sana ambapo watu walikuwa hawaitegemei. Inawezekana hata ikawa ni vita ya tatu duniani. Usikia, ikawa vita ya tatu duniani, kwa sababu hii inapoelekea haionekani kama ni vita ambayo itaisha kesho wala kesho kutwa, kwa sababu katika idadi ya Marekani aliyoshika alisema bana, hii itaenda karibia wiki 2 au wiki 3. Sasa hivi itaenda wiki 2 wiki 3, lakini mara yake ya kwanza walidai tu ya kusema itakuwa ni vita ya wiki moja. Haikuwa wiki moja, siku zikazidi zinaongezeka, masaa yanazidi kwenda, wakaamua sasa waanze kuongeza tena siku ndefu sana. Sasa hivi wameshika wiki 3 au wiki 2, vita itaisha. Akasema Iran nitaipiga kichapo kikubwa sana mpaka hajawahi kukiona. Ndio hicho kinataka kipigwe nani? Kipigwe Iran. Yani anapigwa kipigo hajawahi kukiona. Sasa hiyo ndio watu wanaanza kusema, kwani kuna kipigo kidogo sasa hivi Iran anachopigwa ambacho hakijafanyika kinataka kifanywe sasa hivi, baada ya sasa hivi kinataka kimtokee Iran. No one knows. So inasemekana kwamba kama ikiendelea hivyo, Marekani inataka hivyo, so itakuwa sasa hii vita itajitanua, nchi nyingine zitaanza kuingia na nchi nyingine zitaanza kuingia.
Kadiri ya nchi zinavyozidi kuingilia ndipo hii vita inazidi kukua, mpaka anaulizwa Putin alikuwa anavyoulizwa Putin kwenye mkutano leo, ameulizwa bana, vipi, mbona huwapi Iran support yenye nguvu sana wakati ni rafiki wako wa karibu? Amesema bana, kuna wa Russia karibia milioni 2 wanaishi Israeli. So mimi na Israeli tuna ukaribu sana kwa sababu na wa Russia wanaishi kule Israeli, alafu nusu ya Waisraeli wanaongea Kirusia. So naona kama hakuna vita sasa hivi ya mimi kuingilia kupigana na Russia, kupigana na Israeli. So there was no point sasa hivi mimi nianze kupigana na Israeli kwa faida gani na kwa manufaa gani? Hapo Putin ameshaikataa. Lakini kwa upande wa pili watu wanasema bwana, haya yote ni maneno, kwa sababu kuna vifaa sasa hivi hata vinatumika vinatoka Russia. Hiyo ni mambo ya vita, kwa sababu vita always kila mtu anacheza upande wake na anacheza na akili yake. Kila mtu anajua akili yake atacheza nao vipi, ataenda nao vipi. Hakuna mtu atatoa siri zake zote. Bwana, mimi nawasupport, mnaweza mkafanya nini? Hakuna mtu ataongelea neno kama hilo. Lazima kila mtu atatumia mbinu zake na ujanja wake za kujua, bwana, mimi nafanya hivi na nyinyi fanyeni hivi. Kama nyinyi mnaweza mkafanya hivi, fanyeni. Kama mtaki tena, mtajua wenyewe. Yani ndio hivyo vita inavyokuwa, lakini sio ile kujiweka wazi kusema bwana, kwani mtatufanyaje? Kwani mnanifanya nini? Kwani wewe nani? Hiyo mambo yake sasa hivi hamna. Bwana, nashukuru sana guys. Video naona inazidi kuwa ndefu. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video. Tuonane video ijayo guys.